Tuanze na Mheshimiwa Waziri wa Maji, atafuatiwa na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kuchangia hoja hii. Karibu sana Naibu Waziri Maji.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote ni kushukuru sana kwa kunipa nafasi hii, lakini kwa namna ya kipekee nimpongeze sana sana Mheshimiwa kamati yetu ya mifugo pamoja na maji, Mheshimiwa Mgimwa pamoja na wajumbe wake, wamekuwa wakifanya kazi kubwa na nzuri sana ya kutushauri sisi wizara yetu ya maji. Wamekuwa msaada na wala hawakuwa kikwazo. Nachotaka kuhakikishia Watanzania na waheshimiwa wabunge, sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo kwa kamati yetu katika kuhakikisha tunaleta maendeleo makubwa sana katika sekta yetu ya maji. Mheshimiwa Spika, nimesimama hapa kujibu hoja chache sana. Moja kuhusu hoja ambayo imetolewa na Mheshimiwa mbunge wa Mchinga kaka yangu Hamidu Bobali kuhusu swala zima la uvunaji wa maji ya mvua lita zitakazozidi 20,000 kwamba unatakiwa ulipie. Nataka niweke sawa taarifa. Kwa mtu ambaye anavuna maji ya mvua lita zaidi ya 20,000 hatakiwi kulipa chochote kama anatumia matumizi ya nyumbani. Na hata kama ikitokea anatumia kwa matumizi mengine, ada yake ni shilingi 100,000 tu. Lakini hii yote ni katika kuhakikisha tunalinda na kutunza vyanzo vyetu vya maji. Lakini hoja ya pili imezungumzwa hapa na dada yangu ambaye namheshimu sana, dada yangu Esther Bulaya, kuhusu swala zima la mradi wa maji wa Bunda. Nimeshtuka kidogo akiwa kama mnadhimu kutoa taarifa ambazo binafsi zimenistusha sana. Nikiri kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu alifika Bunda na akatoa agizo kutokana na athari ya baadhi ya miradi ya maji ilikuwa ikisuasua na hata baadhi ya wataalamu wetu, kwa maana ya kushirikiana kuhujumu miradi ya maji. Yule mkandarasi Nyakinang'anya alikamatwa, na hatua sisi kama wizara ambazo tulizichukua tukasema mradi ule tunaukamilisha kutumia wataalamu wetu wa ndani. Fedha ambazo zilitakiwa kukamilisha mradi ule zilitakiwa kiasi cha shilingi milioni 375, lakini wataalamu wetu wa ndani wamefanya kwa force account wa mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Musoma kwa shilingi milioni 200, na mradi umekamilika mwezi Desemba mwaka jana. Mheshimiwa, nakupa taarifa hiyo. Na mimi kama naibu waziri wa maji nimekushafika, waziri amekushafika, na nipo tayari kwenda kuongozana na wewe Bunda kukuonyesha kazi nzuri ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ilivyotekelezwa katika eneo lako la Bunda. Lakini lingine ambalo ninachotaka kusema Mheshimiwa Spika, nataka nimjibu Mheshimiwa mbunge kaka yangu Haonga. Wakati mwingine unapojenga hoja, hebu jiridhishe basi kidogo kazi zilizofanywa. Amezungumza kwamba kazi ya miradi ya maji, sisi pale kwake katika jimbo tuna mradi pale ambao wa milioni 550 tumekushalipa pesa zaidi ya milioni 500. Lakini Mheshimiwa Spika, tumekushapeleka fedha ambazo tumepata kupitia fedha za P4R zaidi ya bilioni 119 ambazo zimetengwa kwa mikoa 17 na halmashauri 86 ikiwemo halmashauri ya Mheshimiwa Haonga zaidi ya bilioni 1.3 ya Mbozi kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji kubwa. Serikali ya awamu ya tano inaendelea kutekeleza miradi ya maji maeneo yote bila ya ubaguzi wowote, na sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji hatulali usiku na mchana katika kuhakikisha tunaisimamia na kuifuatilia miradi yetu ya maji ili wananchi waweze kupata huduma ya maji. Na nachotaka niwaambie wakandarasi na wataalamu wa maji, vipo vitu vya kuchezea. Ukishiba unaweza ukachezea kidevu au ukachezea tumbo lako kwa maana ya kitambi. Lakini kwa yoyote ambaye atakayetaka kuchezea miradi ya maji, sisi hatupo tayari, tutashirikiana ipasavyo katika kuhakikisha tunajenga nidhamu katika miradi yetu ya maji. Mheshimiwa Spika, tangu Wizara ya Maji iweze kutekeleza miradi ya maji kwa kutumia programu ya maendeleo ya sekta ya maji tangu 2006 mpaka sasa tumeshatekeleza miradi 2450. Lakini Rais Dr. John Pombe Magufuli tangu aingie 2015 mpaka Desemba mwaka jana tumekwisha kutekeleza miradi 1423. Miradi 792 imekamilika, miradi 600 ipo katika hatua mbalimbali ya utekelezaji, na tumekwisha jipanga katika kuhakikisha miradi hii inakamilika kwa wakati ili azma ya Mheshimiwa Rais ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani Kwa maana ya asilimia 85 ya upatikanaji vijijini na asilimia 95 ya maji mijini. Mheshimiwa Spika, tuna miradi mikubwa ambayo itaongeza hali ya upatikanaji wa maji. Leo ukienda Arusha mradi zaidi ya bilioni 520 unatekelezwa. Ukienda Ukasmeti pale zaidi ya bilioni 30 mradi unatekelezwa. Ukienda Longido zaidi ya bilioni 16 mradi umekamilika. Nenda Tabora, Igunga, Nzega zaidi ya bilioni 600, ile ni Stiegler's Gorge, mradi wa standard gauge. Mfano katika kuhakikisha tunatatua tatizo la maji na vijiji zaidi ya 102 vitaweza kupatiwa huduma hii ya maji. Lakini Mheshimiwa Spika, nataka niwaambie waheshimiwa wabunge pia katika miji 28 ambayo tumepewa fedha zaidi ya dola milioni 500, nataka niwape taarifa kwamba kibali tumeshapata vya Exim Bank.
Asante sana. Malizia Mheshimiwa Waziri.
Tunajipanga katika kuhakikisha tunatangaza tenda ile mkandarasi apatikane, ili azma ya Mheshimiwa Rais kwa maana ya mikoa miji 28 mradi ile inatekelezwa na wananchi waweze kupata huduma maji. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Aweso, Naibu Waziri Maji, tunakushukuru sana.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.